Kila unalolitenda hakikisha unalifanya kwa umakini na kufikiria kesho yako. Basi usifikirie kuhusu kuchepuka. Fikiria kuhusu matokeo ya huko kuchepuka. Hii itakusaidia sana kujenga kesho yako iliyo imara. Usimwamini yeyote kwenye maisha yako, bali tarajia pia chochote kile kwenye maisha yako. Naomba nikukaribishe katika kisa hiki ambacho leo hii kimesababisha nikusimulie nikiwa nyuma ya nondo, nikiwa katika maisha ya amri pamoja na mateso gerezani, nikisubiri hukumu yangu ambayo imekuwa ikizungushwa tu. Imekuwa nikizungushwa tu kila siku. Laiti kama ningelifuatisha haya ninayokuambia leo hii, nisingelikuwa hapa nilipo na pengine nisingeliyaleta haya ninayoyaleta leo hii kwenye jamii. Maiti ya mke wangu imefanyaje? Basi hujachelewa. Hapa ndio sehemu sahihi unayoweza kujua kila kitu kuhusiana na hiyo maiti ya mke wangu. Nakumbuka vizuri sana siku hiyo. Ilikuwa ni Jumapili ya tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2019. Saa iliyokuwa mkononi mwangu ilikuwa ikisoma majira ya saa 8 za usiku. Nilikuwa natokea klabu moja maeneo ya Ubungo, ambapo niliamua kwenda ili kupoteza mawazo baada ya kugombana na mke wangu kipenzi aliyekuwa anaitwa Lovelyn Shibunda. Wakati nikiwa naendesha gari, kichwa changu kikiwa mbali kimawazo, huku kwenye mkono wangu wa kushoto nikiwa nimebana sigara kwenye vidole vyangu viwili. Kabla sijaendelea, wacha kwanza niwaambie kuhusiana na sigara katika maisha yangu. Sigara ni kilevi changu kikuu ambacho kwa huku nilipo gerezani nataabika kweli kweli, kwa sababu inaweza kupita hata mwezi mzima sijapata nafasi ya kuingiza moshi wa sigara kinywani mwangu. Sasa siku hiyo pia nilikuwa nimeshavuta sigara nyingi sana. Na hii ni kawaida yangu, endapo kichwa changu kinapokuwa kwenye mawazo, basi sigara huwa naweza kuvuta hata pakti zima kwa lisaa. Basi wakati nikiwa naendesha gari hilo, huku mawazo yangu yakiwa mbali kweli kweli, ghafla nilishukia binti akikatiza mbele yangu kwa mwendo wa kupepesuka pepesuka. Nilikanyaga breki mpaka mwisho, ambapo breki hizo zililazimisha gari iteleze na kutoa mlio wa msuguano kabla ya kusimama hatua sifuri kutokea aliposimama binti yule. Binti yule aligeuka na kunitazama huku akionyesha hofu kabla ya kujiporomosha na kwenda chini. Mungu wangu, nimeua, nilijisemea huku mikono yangu ikiwa juu ya kinywa changu nilichokifungua chote. Nikaona nisipoteze muda. Nikatoka ndani ya hilo gari haraka haraka kabla hata watu hawajaanza kujisogeza eneo hilo ambalo halikuwa mbali sana na ile klabu niliyotoka mimi. Nilimfikia yule binti alikuwa amejilaza chini akitweta. Nilimbeba na kumuingiza ndani ya gari, nikamlaza katika siti za nyuma. Binti, binti, we binti, nilimuita huku nikimtikisa. Alionyesha kwamba yuko hai, lakini hakuwa ameyafumbua macho yake. Kijasho chembamba kilikuwa kinanitoka kwa hofu ya kuwaza labda nimeshakatisha uhai wa binti huyo. Nikaamua kwenda upande wa mbele na kuitoa gari kwa nguvu. Hata watu wawili watatu waliokuwa wamefika karibu na gari langu sikuwajibu lolote waliponihoji usalama wetu. Safari ilikuwa ni hospitali. Japo sikujua ni hospitali ipi iliyokuwa karibu ambayo ningeweza kumpeleka, lakini kupitia msaada wa ramani ya Google ikanielekeza hospitali ya karibu. Niliendesha gari kwa nguvu huku kijasho kikimwagika kweli kweli. Hata ule ubaridi wa kutengenezwa ndani ya gari haukuwa na maana tena katika mwili wangu. Nilifanikiwa kuifikia hospitali hiyo ambayo ilikuwa maeneo ya Manzese Darajani. Na ninashukuru japo muda ulikuwa umeenda, lakini nilipokelewa vyema tu na wauguzi niliokutana nao mahali hapo. Walimchukua yule binti na kuanza kumkimbiza katika chumba cha dharura kwa ajili ya matibabu.
Na nini huyu? Mmoja wa wauguzi wale aliniachia swali hilo wakati nikiwa pamoja nao katika safari ya kumpeleka binti katika chumba hicho cha dharura. Ameanguka ghafla tu. Nilimjibu hivyo kwa kuwa binti hakuwa na mchubuko wote ulioonyesha kwamba alikutana na ajali. Basi wakaingia naye ndani ya chumba hicho, huku akiniamuru nisubiri pale nje. Nilitafuta sehemu na nikajiketisha. Wakati huo nilikuwa naangalia saa yangu ya mkononi. Niliona ya kwamba lisali moja limeshapotea katika mchakato wa kumtoa yule binti kule katika lile eneo la tukio hadi kufika hapo hospitalini na kusubiri baada ya binti huyo kupokelewa. Ilikuwa imeshakata lisali moja. Nilijinyanyua na kusimama huku nikijisonya sonya. Nikajikagua katika mifuko yangu ambapo na kutoa na sigara ambayo ilikuwa imebaki moja tu. Kwenye mfuko wangu sigara ilibaki moja. Nilitazama huku na kule, na baada ya kuona kuna watu wachache huku wahudumu wakiwa hawapo, nikaiweka kinywani sigara hiyo taratibu kwa kuiwasha na kiberiti cha gesi nilichotoa mfukoni mwangu pia. Mara ghafla nikaambiwa, "Samahani kaka, haturuhusu kuvuta sigara hapa. Unaweza kwenda kuivutia nje." Nilisikia sauti hiyo, ambapo baada ya kutazama mbele nilikutana na dada wa mapokezi ambaye alikuwa amesimama mlangoni. Nikairudisha sigara hiyo mfukoni pamoja na kiberiti. Nikajisonya sonya na kuingiza mkono wangu katika mfuko wa suruali yangu niliyokuwa nimeivaa. Nilipotoa mkono huo ulikuwa na simu yangu ya mkononi. Niliagandisha macho yangu kwa kutazama, utasema nilikuwa labda nikikagua parachichi gengeni. Dakika chache baadaye niliamua kuiwasha simu yangu hiyo ya mkononi ambayo nilikuwa nimeizima tangu nilipotoweka nyumbani baada ya kukwaruzana na mke wangu. Baada ya simu kuwaka na kujiweka sawa, ujumbe kutoka katika namba niliyoisevu kwa jina la Love ukaingia. Huyu alikuwa ni mke wangu wa ndoa tuliohalalishwa na mchungaji ndani ya kanisa miaka 6 nyuma iliyopita. Umeenda kulala wapi? Hoteli zote nimekuulizia hawajakuona. Nilishusha pumzi kwa nguvu huku nikijirudisha pale nilipokuwa nimejinyanyua awali na kujiketisha tena. Ujumbe huo ulinijulisha kwamba baada ya mimi kuondoka nyumbani, mke wangu aliotafuta wafanyakazi wa hoteli takribani 8 zilizokuwa ndani ya jiji akiuliza uwepo wangu. Sasa baada ya kuambiwa sipo, ndipo akanitumia ujumbe huo. Nilibaki hapo chini nikiwa nimeugandisha mahala pamoja tofauti na ilipo simu yangu pasipo kuyapepesa macho yangu. Wakati nikiwa bado nimeugandisha uso wangu pasipo kuujibu ujumbe wake, kuna kumbukumbu fulani zilikuwa zikijirudia katika kichwa changu.
Haiwezekani Robin. Wewe ni mwanaume wangu. Inabidi ufanye vile mimi mke wako nataka. Nimekuambia sitaki ufanye kazi yoyote. Wewe kazi yako ni moja tu, kuhakikisha mimi mke wako naridhika kitandani. Basi. Nashukuru hiyo unaiweza. Unataka nini kingine? Eh?
Sauti ya mke wangu ilijirudia katika kichwa changu, ikiwa ni sauti iliyotolewa saa chache kabla kuingia katika mgongano uliosababisha mimi kuondoka kwa hasira ndani ya jumba lake la kifahari. Hiyo haikuwa mara ya kwanza kwa sisi wawili kugombana. Na ugomvi wetu ulihusisha mimi kutaka kuwa huru kufanya kazi niliyokuwa nikiipenda mwenyewe, kitu ambacho Lovely ni mke wangu hakuwa akifikiana nacho. Hakuwa akitaka kabisa. Siku hiyo nililiamsha tena. Baada ya kuona miaka mingi imepita, nikiendelea na hali hiyo ya kumtegemea mwanamke kwa kila kitu. Yaani nimekuwa kama mwanamke vile. Kila kitu naletewa ndani. Hilo lilinitesa sana. Hivi unadhani mwanaume nitakaje bila kazi? Hilo haliwezekani. Umenikuta katika gereji, ukanikataza kuendelea kufanya kazi katika gereji, ukisema ni kazi ya uchafu. Nimekubali. Sasa leo kweli nimekuwa mtu wa kukaa tu, Nikisubiri kula na kufanya matembezi mengine? Hapana love. Hiyo sio sawa. Mimi ni mwanaume ambaye nimezoea kuchakalika. Kwani shida yako ni nini, Robin? Shida yako ni nini, Robin wangu? Hauli vizuri? Hauvai kulala pazuri? Sikupatii pesa matumizi? Tena nimeamua kukufungulia kabisa akaunti ambayo nimekuwekea pesa nyingi tu. Robin, tatizo nini? Wakati nimekuambia tangu mwanzo, mwanaume mzuri kama wewe haustahili kuteseka. Mimi nipo. Nisikilize Lovelyn, mimi sio mwanaume wa hivyo. Nisikilize vizuri, wewe ni mke wangu. Inatakiwa mimi nikuhudumie wewe. Unafikiri nasikia raha unavyokuja na marafiki zako, alafu mimi wananiona nipo nipo tu? Wewe unadhani mimi najisikia vizuri? Robin, sitaki kelele. Nimechoka. Sawa eh? Mke wangu Lovelyn alizungumza kwa sauti akinigombeza, huku akiamua kujitupia kitandani na kujifunika shuka. Swala hilo liliniumiza sana moyo wangu. Nililichukulia ni moja ya dharau ambayo sikuwahi kufanyiwa katika maisha yangu yote. Ndipo hasira ziliponipanda na kuamua kuondoka. Niliondoka. Nilishtuliwa katika kumbukumbu hiyo kwa mlio wa simu yangu iliyokuwa bado nimeishikilia mkononi mwangu. Nilipotoa uso wangu kule nilipouelekezea na kuushusha kwenye kioo cha simu, nikakutana na jina la mke wangu akiwa ndiye mpigaji wa hiyo simu. Nilijifikiria kwa muda kuhusu kuipokea simu hiyo, huku nikiendelea kuitazama. Hatimaye nikaamua kuipokea. Niliweka sikioni bila kuzungumza lolote lile. Na upande wa mke wangu pia naye alibaki kimya. Nadhani alikuwa akisikilizia nianzishe mimi mazungumzo. Lakini baada ya kuhisi ukimya pasipo mimi kuzungumza, ndipo akaamua kufunua kinywa chake. Mume wangu. Naam. Upo wapi jamani? Nimehangaika kweli kukutafuta kwenye simu lakini haukuwa ukipatikana. Hoteli zetu zote nimekuulizia lakini haupo. Upo wapi jamani mume wangu? Lovelyn, niache na maisha yangu. Sipendi maisha kupangiwa nini cha kufanya. Maisha kulitoa ndani kama mimi ndiye niliolewa, mimi sitaki hayo maisha. Achana na maisha yangu. Unatakaje sasa mpenzi wangu? Niambie unachotaka. Nataka nirudi kwenye kazi yangu ya awali ambayo japo uliita ni uchafu, lakini ndio kazi yangu niliyosomea. Lakini mume wangu, si nilikwambia nataka nikupeleke ukasome nje ya nchi ili uje kuwa mwongozaji wa kampuni zangu? Achana na mambo ya gereji. Wewe sasa ni mume wa bilionea, lazima uwe bilionea pia. Hizo habari za kusoma, huu mwaka wangapi tangu uniahidi kunipeleka huko nje kusoma? Mwaka wa 4 huu. Tunaenda mwaka wa 5. Nimekuwa mtu wa kuishi tu kusubiri kusubiri hadi yako ya uongo. Au unaona raha unaponipangia matumizi kila mwezi? Nisikilize Lovelyn, siwezi tena. Kama huwezi kuniacha nikaendelea na kazi yangu, basi nipo tayari kuachana na wewe. Nipo tayari kabisa. Bora ya kuishi maskini nikiwa na uhuru wa kupigania vitu vyangu mimi mwenyewe kuliko tajiri wa pesa za kupewa. Mimi ni mwanaume Lovelyn. Mimi ni mwanaume niliweze kutafuta. Kwa hiyo kuniambia tu nikae hivi hivi si sawa. Najisikia vibaya. Hapana, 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 hapana. Robin, usifanye hivyo. Naomba nitimize ahadi yangu ya kukupeleka nje ya nchi ukasome. Lini? Lini Lovelyn? Lini? Au ndio ahadi zile zile zako za kama tu kama za. Nisikilize Lovelyn. Nisikilize.
Sipendi kuongopewa kama kifaranga cha kuku. Sipendi. Nisikilize Robin. Hata leo ni wewe tu useme ni lini unataka kwenda. Ni vile tu nilikuwa naweka mipango sawa. Unajua kusoma sio kitu kidogo. Tena kwa level ninayotaka wewe usome. Nahitaji uwe mtu mkubwa sana katika kampuni zangu zote. Ni vile sina mrithi, kwa hiyo nakuandaa wewe Robin. Robin, wewe ndio mume wangu ujue. Wewe ndio utakaye kuja kuwa mrithi wa mali hizo. Nikajikuta nikishusha jazba ambazo nilikuwa nazo hapo awali. Nikaziachia na pumzi zangu za hasira kwa nguvu zitoke nje. Nilitazama mbele yangu upande ule ambao kulikuwa kuna mlango wa chumba ambacho yule binti aliingizwa. Kabla sijajibu lolote, nikauona mlango huo ukifunguliwa. Nilipomwona muuguzi akitoka katika chumba hicho, nilijikuta nikasahau kama nilikuwa nazungumza na mke wangu kupitia simu. Nikaiacha simu ikiwa hewani na kujinyanyua pale nilipokuwa nimeketi. Nilizipiga hatua kumfuata yule muuguzi. Samahani dada. Nilimsogelea wakati mkono wangu nilioshikilia ile simu iliyokuwa bado iko hewani nikining'iniza kwa chini. Alisimama yule dada huku akinitazama kwa umakini wakati nikizipiga hatua kumsogelea. Nikamfikia. Samahani dadangu. Sijui mgonjwa wangu anaendeleaje. Ndo huyu mwanadada aliyeingizwa muda huu? Ndio. Anaendelea vizuri. Hakuwa na hali mbaya sana. Ni mshtuko tu mdogo uliompata. Ukichangia pia alikuwa amelewa. Amelewa? Ndio. Naweza kumwona? Yupo, lakini nadhani uje tu asubuhi, maana hamtoweza kuzungumza. Bado hajarejewa na fahamu zake timamu vizuri. Muuguzi yule aliondoka baada ya kunipatia yale maelezo. Nilibaki nimeganda nikiutafakari. Nilijihisi ni mwenye hatia kuondoka bila kusikia lolote kwa binti huyo, ikiwezekana kumwomba msamaha pia kwa kumsababishia mshtuko huo. Niliponyanyua mkono wangu ule ulioshikilia simu, ndipo nilipogundua kwamba simu ilikuwa bado iko hewani. Nikaiwasha simu hiyo kuiweka tena katika sikio langu. Hello. Nilizungumza huku nikiwa na hofu ya kwamba inawezekana mke wangu ameyasikia maongezi yote niliyokuwa nikizungumza na muuguzi. Wala mawazo yangu hayakuwa mbali. Ni kweli mke wangu alikuwa ameyasikia mazungumzo yote tuliokuwa tukiyazungumza. Robin, ulikuwa baa umelewa na mwanamke mwingine? Ni nani huyo? Hapana, wala sio hivyo. Sio hivyo nini? Sio hivyo kitu gani? Alianza kufoka mke wangu. Nikajikuta kwa mara ya kwanza tangu tuanzishe mahusiano yetu nikimsonya. Nikaishusha simu hiyo kisha nikaikata. Nikarejea pale nilipokuwa nimeketi awali na kujiketisha tena. Niliketi huku niko na mawazo lukuki ndani ya kichwa changu. Nilifikiria sana penzi hilo la mimi na mke wangu ambaye mara zote alikuwa akinifokea kama mtoto mdogo, hata mbele ya rafiki zake ninapofanya jambo ambalo lipo tofauti na matarajio yake. Kitu ambacho kilikuwa kinaninyong'onyesha sana na kunipunguzia ari ya kuendelea kumpenda kadiri siku zinavyozidi kwenda. Nilihisi alikuwa akininyanyasa kutokana na pesa zake. Na niliwaza mbali kiasi cha kufanya nihisi huenda hilo ndilo jambo ambalo lilimfanya asifanye kile alichoniahidi kusomea, huku akinikataza kufanya kazi yoyote zaidi ya kumtegemea yeye tu. Ni kweli alikuwa akinipatia kila kitu, lakini tatizo lilikuwa ni hilo tu, kunifokea fokea kama mtoto mdogo. Mimi sikupenda. Sikupenda kabisa. Basi niliendelea kuwepo hapo huku nikipanga mikakati ya kufanya ili kuchomoka katika penzi la mke wangu, penzi nililoliita la masimango.
Usingizi nao haukutaka kuniachia nafasi ya kuendelea kufanya hivyo. Usingizi ukaninyakua na kuniingiza katika ulimwengu wake. Nilikuja kukurupushwa na kelele za mtoto aliyekuwa akilia. Bila shaka alikuwa akitoa kilio hicho kutokana na uchungu wa sindano iliyokuwa ikizamishwa katika mwili wake. Niliyafumbua macho yangu na kuanza kuangaza huku na kule baada ya kujiketisha vyema katika benchi nililokuwa nimelikalia hadi usingizi ule ulipokuwa umenichukua. Nilipotazama vyema ndipo nilipokuja kugundua ya kwamba kulikuwa kunaanza kukucha. Mbele yangu niliwaona wauguzi wawili wenye jinsia ya kike, akiwemo mmoja yule niliyezungumza naye usiku. Walikuwa wamesimama wakizungumza huku wakininyoshea vidole upande nilipokuwa mimi. Nilijaribu kutazama nyuma yangu pamoja na pembeni yangu, kutazama kama kulikuwa kuna mtu mwingine waliyekuwa wanamnyoshea vidole. Sikukutana naye yeyote zaidi yangu. Nikageuza uso wangu kuendelea kuwatazama. Ndipo nilipomwona muuguzi yule ambaye kwangu ilikuwa ni mara ya kwanza kumwona. Alizipiga hatua kunifuata huku akiwa na karatasi kadhaa katika mkono wake wa kuume. Akanifikia yule muuguzi. Habari yako kaka? Salama. Nilitikia huku nikimtazama kwa umakini, tayari kupokea alilokuwa ameandaa kunipatia. Wewe ndiye uliyemleta mgonjwa Anna Matias usiku? Nilibaki kimya nikitafakari hilo jina, maana hata mgonjwa yule niliyemleta jina lake sikuwa nalifahamu kabisa. Nahisi dada yule muuguzi alilitambua hilo. Wakati nikibabaika nisijue nimjibu vipi, nilimsikia akizungumza. Yule binti aliletwa usiku akiwa amelewa pombe, ndiye nayemuulizia, ni mgonjwa wako? Ah, ya. Kumbe anaitwa Anna eh? Kwani haumtambui? Alizungumza huku akitabasamu. Alinyanyua mkono ulioshikilia zile karatasi. Nilibaki nikitabasamu tu pasipo kuzungumza lolote. Sasa hapa hizi ni karatasi za bili alizotumia mgonjwa wako pamoja na dawa za kwenda kumchukulia. Alizungumza yule muuguzi huku akinisogezea zile karatasi mkononi mwangu. Nilinyanyuka na kuzipokea. Nilizipokea na kusogeza karibu uso wangu ili nizikague. Baada ya kuzisoma karatasi hizo na kutambua bili hiyo, nilinyanyua uso wangu kumtazama muuguzi. Mgonjwa anaendeleaje? Anaendelea vyema kabisa. Yupo ndani hapo. Utakapomaliza tu kulipia bili pamoja na kuchukua dawa, unaweza kumchukua mgonjwa wako. Nashukuru. Naam. Muuguzi yule aliniacha baada ya kunielekeza mahali pa kwenda kulipia pamoja na kuchukua dawa. Nilizipiga hatua kusogelea mahali huko, na kwa bahati nzuri, kwa kuwa nilikuwa na kiasi kile kilichotakiwa kwa ajili ya dawa pamoja na bili za matibabu mfukoni mwangu, nililipia bila usumbufu wowote ule. Baada ya kupatiwa dawa pamoja na risiti, niliongoza moja kwa moja hadi ndani ya chumba cha mapumziko alichokuwa amewekwa yule binti ambaye nilipata kufahamu ya kwamba alikuwa anaitwa Anna. Alikuwa anaitwa Anna. Nilimkuta ameketi kitandani. Hakuonyesha kunifahamu, lakini baadaye, baada ya yule muuguzi aliyetupokea usiku kufika, alimuelekeza kila kitu. Anna alinishukuru sana, na hapo nilimsikia akizilaani pombe. Sikutia neno lolote zaidi ya kubaki kimya nikimwangalia. Anna aliruhusiwa, na ndipo nikamuongoza kuelekea nje. Tulipofika nje nilimwona Anna akiongoza kuondoka kuelekea barabarani, akinipita mimi nilipokuwa nimesimama pembeni ya gari langu. Niliingiza ufunguo kwenye mlango kuondoa loki ya ule mlango wa gari. Nikamgeukia. Anna. Anna.
Ana alisimama hatua chache kutokea niliposimama mimi. Aligeuka huku uso wake ukionyesha kutokuwa sawa. Vipi Ana? Nina usafiri hapa? Nilimsikia akijisonya sonya huku akirejea. Nilifungulia mlango wa mbele upande wa kushoto na kumuingiza kabla ya kufunga mlango huo. Kisha nami nikauzunguka upande mwingine wa gari hilo na kuzama ndani. Nikaufunga mlango kisha nikauchomeka ufunguo kwenye starter. Nikawasha engine na kuiondosha ile gari mahala pale. Gari nikaiingiza barabarani na kuendelea na safari kuelekea upande wa Ubungo. Binti, unaishi wapi? Nilimtupia swali hilo Ana baada ya muda mfupi wa ukimya kutawala baina yetu. Ana hakujibu kitu kabisa, alikaa kimya. Ndipo nilipogeuza uso wangu kumtazama. Nilishangaa baada ya kugundua tayari ameshapitiwa na usingizi. Niliachia tabasamu huku nikigeuza uso wangu mbele na kuendelea na safari. Wakati nikiwa katika foleni ya mataa ya urafiki, simu yangu ilianza kuita. Nilipoitoa na kutazama, niligundua ya kwamba mpigo Lovelyn. Nilibaki muda mrefu pasipo kuipokea, nikikusudia kumpotezea, lakini nafsi ilinisuta na kujiona ya kwamba sifanyi haki kwa mke wangu. Nilipokea simu hiyo na kuisogeza katika sikio langu la upande wa kushoto. Wakati huo nao taa ziliruhusu gari za upande nilipo mimi kuendelea na safari. Nikairuhusu gari yangu kuendelea mbele huku simu nikiendelea kuweka sikioni mwangu. Mume wangu, ndio kweli leo umelala nje? Sauti ya mke wangu iliyotoka kwa upole ilitua katika sikio langu. Hapana, sijalala nje. Acha uongo mume wangu. Umelala nje. Mbona sio wewe Robin nilikuzoea? Lakini ni kosa gani kubwa nililokufanyia mume wangu Robin? Sikia mke wangu, mimi nakupenda sana. Nakupenda sana tena sana. Nimekubali kukuoa wewe pamoja na kwamba umenizidi umri. Kitu ambacho sikupanga kitokee katika maisha yangu. Umenizidi kipato, lakini bado nikakubali kukuoa. Nikasaliti ahadi yangu niliyojiwekea ya kutokuwa mwanamke aliyenizidi mshahara, tuachana na kipato. Lakini haya yote mwenzangu, bado waonekana kuninyanyasa tu. Kuna muda unaniropokea mbele ya rafiki zako. Haya, umenikataza kufanya kazi. Yote ya nini? Au ndio lengo lako lilikuwa mimi nisiwe na kazi ili wewe unitawale, si ndio? Hapana, usiseme hivyo Robin, mume wangu. Nakupenda sana na nakuheshimu. Naomba urudi nyumbani leo. Leo hii naandaa visa kwa ajili yako wewe kwenda kusoma New York. Na ninafanya mpango wa mkuu wa chuo kimoja pale kule New York. Andae nafasi kwa ajili yako. Sawa. Naomba iwe kweli. Usinidanganye. Usinidanganye kama mwanasiasa anayehitaji kura tu. Baada ya hapo mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Niamini Robin, mume wangu. Sawa, nakuamini. Rudi nyumbani basi. Ndio nipo njiani narudi. Nilisikia ulikuwa hospitali, shida nini? Tutakuja kuzungumza huko huko, lakini kiufupi ni kwamba niligonga. Mtu nilomgonga nilimpeleka hospitali. Mungu wangu. Upo salama lakini Robin wangu? Usijali, niko salama kabisa. Kwa hiyo ulilala wapi? Nililala hospitali. Oh, pole sana mume wangu. Ungenitaarifu mapema ningekuja kukupa company. Mke wangu alizungumza kwa sauti iliyojaa upole. Utasema sio yeye yule tuliyetoka kugombana, huku mara zote akinigombeza hata mbele za watu. Usijali, limeshapita hilo. Sawa, kuwa makini. Poa. Simu ikakata. Nikairudisha mfukoni mwangu. Nilipogeuza uso wangu kumtazama yule binti, nilimwona akiwa ameshaamka akitazama tazama mbele.
Na hilo eneo tuliopo ilikuwa ni Shekilango, tukikaribia eneo lenye jengo la Ubungo Plaza. Ana, niliita huku nikimtazama binti huyo sambamba na kutazama mbele tunapoelekea na safari.
Abe,
Nyumbani ni wapi?
Ukifika Ubungo interchange pale niache.
Ndio nyumbani?
Sio mbali kutokea pale. Naomba tu niache.
Sikuongeza neno lingine la zaidi ya kuendelea kukanyaga mafuta. Kwa kuwa mimi nilikuwa nikielekea Mwenge, nilisimamisha gari kabla ya kuifikia interchange ambapo binti yule alishuka. Alishukuru kisha kaondoka. Kimuonekano alikuwa ni mtu mwenye mawazo sana, lakini kwa kuwa hilo halikuwa likinihusu, nilimwacha akiondoka. Niliondoa gari na kupita katika barabara ya chini na kisha kukunja kulia kuikamata barabara ya Sam Nujoma kuelekea Mwenge ambapo ndipo nilipokuwa nikiishi na mke wangu ndani ya jumba lake la kifahari. Niliendeleza mwendo na baada ya muda mfupi baadaye, kutokana na kutokuwepo na foleni muda huo barabarani, nilifanikiwa kuingia ndani ya mjengo wa mke wangu baada ya kufunguliwa geti na mlinzi. Niliiweka gari kwenye parking, nikaingia ndani nilipomkuta mke wangu akinisubiri sebuleni, huku akiwa amevalia vazi la kulalia ambalo ndani hakuwa na kitu kingine chochote kile. Aliponiona mke wangu aliacha tabasamu, huku akinyanyuka kutoka kwenye sofa ya bei ghali, sofa la kukalia la watu wawili alilokuwa amelikalia yeye. Nilisimama nikiwa nimetengeneza tabasamu pana sana usoni mwangu. Nilimuona mke wangu Lovelyn akizipiga hatua za kimikogo kunifuata. Japo alikuwa ni mtu mzima, lakini kwa kweli alikuwa na kaumbo fulani hivi matata sana. Alikuwa na mwili mwembamba uliobeba nyonga pana sana. Ngozi yake ilikuwa na rangi fulani ya chungwa isiyoiva sana, na kwa kweli sikuwahi kuona kipele wala chunusi sehemu yoyote ya ngozi ya mwili wake. Nilichobahatika kuona katika ngozi yake ni rangi nyekundu tu za shingoni, ambazo mara zote hutokeaga baada ya kuishambulia shingo hiyo kwa kuirambalamba kwa kutumia mdomo wangu. Sura yake japo ilikuwa ikionekana umri wake umekwenda mbele, lakini bado ilikuwa inavutia. Alikuwa na urefu usiochosha. Katikati ya mapaja yake kulikuwa kuna nafasi iliyosababisha mapaja yake yasigusane na kutengeneza alama nyeusi ya msuguano. Lovelyn mke wangu alinifikia, akaiweka mikono yake kwenye mabega yangu na kufanya anyanyue shingo yake kidogo kutazama uso wangu, kwa kuwa nilikuwa nimempita sentimita chache za urefu.
Robin,
aliniita huku akinitazama usoni kwa macho yake yenye ubuluu fulani hivi kwa mbali. Naam.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Hapana. Nadhani haunifikii hata theluthi. Nakupenda sana Robin. Usiku wa kuamkia leo umekuwa mrefu sana kwangu,
alizungumza mke wangu Lovelyn huku akijifanya kama analialia kimahaba. Macho yake yalianza kulengwa lengwa na machozi.
Nakupenda sana Robin. Nakupenda mume wangu. Naomba usifanye jaribio lolote la kwenda mbali na mimi. Lolote lile nililokukwaza, naomba uchukulie ni udhaifu wangu kwa binadamu, wala usise vinginevyo vyovyote vile. Nakupenda na nitaendelea kukupenda daima mume wangu, kama nilivyoapa siku ile mbele ya mchungaji.
Alimalizia maneno hayo huku safari hii machozi yakiwa tayari yameshaanza tapakaa katika macho yake yakishuka chini. Nikanyanyua viganja vya mikono yangu na kuvitua katika macho yake na kuyaondoa machozi hayo ambayo tayari yalishatengeneza vifereji. Lovelyn alinikumbatia kwa nguvu huku akilia kwa kwikwi. Nilihisi joto la mwili wake, nami nikalipokea kumbatio hilo kwa kupitisha mikono yangu nyuma ya mwili wake na kumkumbatia. Niliyahisi mapigo ya moyo wake yakidundadunda kwenye kifua changu. Yalikuwa ni mapigo yaliyomaanisha kitu fulani katika mwili wake. Baada ya hapo kilichoendelea Sikukielewa, ila tulijikuta wote wawili tukiwa watupu kabisa. Saa ngapi niliziondoa jinsi ngumu pamoja na nguo zangu za ndani sambamba na t-shirt katika mwili wangu, sikujua. Ila tulikuwa watupu juu ya sofa. Lovelyn akiwa amelala chali, huku miguu yake akiwa ameipanua kujaribu kutengeneza nyuzi 180. Mimi nilikuwa juu yake katika eneo la katikati ya mapaja yake, nikikitambaza kinywa changu katika mji wake tulivu usiotoa harufu zaidi ya ile asali. Mama wa watu aliyekosa watoto licha ya kuwa na umri mkubwa pamoja na utajiri, alikuwa akitoa ukunga wa kelele kama vile pilipili ndiyo iliyokuwa ikisagiwa huko nilipokichomeka kichwa changu. Mimi wala sikuzijali hizo kelele. Ndio kwanza nilikuwa nikiutambaza ulimi wangu wenye joto juu ya eneo hilo, nikitengeneza namba 8 katika sehemu yake kuu yenye mihishimo ya raha zote mwilini mwake. Lovelyn alizidi kupiga kelele, huku kuna muda kijitikisa tikisa kama vile trekta lililoishiwa mafuta likiwa linakata mwendo. Niliendelea na harakati hiyo, na huo ndio ulikuwa udhaifu wa mwanamama huyo. Ndicho kitu kilichozidi kuniweka katika reli mpaka akaendelea kunipenda kila siku, japokuwa nilikuwa kapuku. Nilikuwa kapuku. Nilikuwa masikini. Nilipokuja kumpachika ndugu yangu Saidi kichwa, hata sikupata tabu sana. Ni kama vile nilikuwa nimepewa kazi ya kuwa maiti ya kipirato iliyolala mchangani ikisubiri kuzikwa. Sekunde chache baadaye mke wangu Lovelyn akatangaza kubwaga manyanga, na haikuongezeka sekunde nyingine akawa kimya, macho akiwa ameyatoa. Nilibaki kutabasamu nikijipongeza ndani ya nafsi yangu kwa kumweza mwanamke huyo. Nilijiketisha pembeni yake nikisubiri arejewe na fahamu, maana hiyo ndiyo ilikuwa desturi yake. Kila nilipomwendea kwa ajili ya mashambulizi, basi alipoteza fahamu hadi baada ya dakika nyingi kusonga mbele. Kuna muda mpaka niliwaza, kwa nini mume wake kabla yangu alishindwa kumfikisha kileleni mpaka kufikia hatua ya Lovelyn kulazimishwa kupewa talaka, kama alivyonihadithia yeye mwenyewe siku moja alipokuwa akinisifia huku akilia baada ya kumpeleka katika ulimwengu aliyokuwa akiutafuta kwa muda mrefu wakati alikuwa ni mwepesi kwa kasi ya 5G. Sikupata jibu. Baada ya dakika kadhaa kupita, Lovelyn alifumbua macho na kuamka. Mume wangu, asante sana kwa hiki unachoendelea kunipa. Yaani unanifanya kabisa niwaze sikuwahi kukutana na mwanaume huko nyuma. Asante sana Robin, mume wangu. Usiniache kwa sababu yoyote ile. Nipo tayari kufanya lolote ili uendelee kuwa kwangu tu. Wewe ndiye mwanaume niliyekuwa nikikutafuta kwa miaka 45 yote ya maisha yangu. Nakupenda sana. Nafurahi kusikia hivyo. Nakupenda pia. Nashukuru kupendwa na mwanaume shababi kama wewe, alisema mwanamke huyu Lovelyn huku akitabasamu. Tabasamu pana usoni mwake aliliachia baada ya kujigandua katika mwili wangu. Robin, na kuhusu kusoma nadhani mchakato ukikamilika tu utaenda New York kusoma. Wiki hii nafikiri kila kitu kitakuwa sawa. Kweli? Ndiyo mume wangu. Akanisindikiza na busu kabla ya kuamua kujinyanyua. Lovelyn mke wangu alizipiga hatua kuelekea upande wa chumbani huku akiniacha mimi pale sebuleni. Hilo ndilo lilikuwa kosa kwa mwanamama huyo mpaka kufikia hatua ya kuwaza kutafuta mwanamke mwingine wa kuweza kukidhi mahitaji yangu ya kimwili. Ili kuhakikisha rizika yeye tu basi hakuna kingine kinachoweza kuendelea. Hawezi kabisa hata kuniruhusu nami nijiridhishe mwenyewe. Na kuna muda nilijitahidi sana kumchelewesha, lakini haikusaidia kwa sababu tayari alishakuwa tayari kwa ajili yangu. Hivyo alidondosha manyanga, na ndio kama hivyo alishadondosha ndio amedondosha. Hakuna linaloweza kuendelea wala kunihoji kama tayari nimeridhika kama alivyoridhika yeye. Alijua akiridhika yeye basi inatosha. Sikuona haja kumwelezea, maana hivyo ndivyo alivyokuwa ameumbwa.
Hata ningemwelezea basi singekuwa rahisi kumbadilisha zaidi ya kumfanya jione dhaifu sana. Nilijinyanyua hapo sebuleni na kwenda chumbani ambapo nilimkuta bafuni akiwa amejilaza katika beseni la maji ya uvuguvugu. Nami niliingia humo ambapo licha ya kumwandaa kwa mara nyingine, lakini hakuweza kumudu mchezo. Akasema tayari yeye amesharidhika. Wiki moja baadaye, baada ya michakato yote kukamilika, ikiwemo la kutafutiwa visa pamoja na passport, safari ya kuelekea New York kwa ajili ya masomo iliwiva. Mke wangu Lovelyn alinisindikiza mpaka airport, ambapo aliniaga kwa masikitiko makubwa sana, huku akinisisitiza niendelee kumtunzia penzi lake. Halikadhalika na mimi nilifanya hivyo kwa kuhofia huenda angekutana na matajiri wenzake ambao walikuwa na mionekano ya kuvutia na ghafla angenisaliti. Tulisisitizana sana kuhusiana na uaminifu. Lovelyn alilia mno kuniacha mimi niondoke, lakini baada ya kumbembeleza sana kapoa. Niliingia ndani ya pipa na safari ya kuelekea Marekani ndani ya jiji la New York ilianza, nikiacha ardhi mama ya Tanzania. Ilikuwa ni safari ya kimasomo ambayo ilikuwa ni ya kipindi cha miaka 3 yaliyoambatana na likizo moja kila mwaka, kama ilivyozoeleka kwenye fomu ya maelekezo ya kujiunga na chuo hicho niliyosaini mimi mwenyewe kwa mkono wangu. Ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza kupanda ndege, hivyo nilikuwa nikiomba Mungu nifike salama, hasa kutokana na hali mbaya ya tumbo niliyokuwa nikihisi kinikabiri. Baada ya safari ya ndege masaa 15 na dakika 59, ndege niliyokuwa ndani yake ikafanikiwa kutua katika ardhi ya New York. Na nilipoteremka ndipo nilipokuja kugundua ya kwamba nilikuwa katika uwanja wa kimataifa wa John Kennedy, JFK. Hapo pia nilikuja kugundua ya kwamba ilikuwa ni majira ya saa 6 za usiku, baada ya kutazama saa kubwa iliyokuwa mahali hapo. Kwa kuwa nilikuwa ni mgeni, ilibidi nifuatishe wenzangu walipokuwa wakielekea. Baada ya kupita sehemu zote za ukaguzi, nikiwa naziendeleza hatua kufuatisha wenzangu ambao bila shaka walikuwa wakielekea nje, ghafla kuna mkono kutokea pembeni yangu ukanikamata bega langu kwa nguvu. Nilishtuka na kugeuza uso wangu kwa hofu sana kutazama upande huo ulipotokea huo mkono. Nilikutana na mwanaume fulani mwenye asili ya Kiafrika akiwa na tabasamu pana katika uso wake. Nilibaki nimeganda nikimtazama kwa uso uliokunjamana, bado nikiwa na hofu kutokana na muonekano wa huyo jamaa. Alikuwa ni mfupi alijazia. Alikuwa amejazia kifua pamoja na mikono, huku tatuu mbalimbali zikiwa zimechorwa katika mikono yake. Kimuonekano wa umri hatukuwa tukipishana sana, kama kumzidi basi nilikuwa nikimzidi miaka michache tu. Muonekano wake ulikuwa ni wa kimazoezi haswa. Naitwa Michael Wenga, alizungumza akilijenga tabasamu usoni mwake sambamba na kuniletea mkono wake wa kuume, ishara kunipa salamu. Kidogo nilianza kufarijika baada ya kugundua ya kwamba alikuwa ni Mtanzania mwenzangu. Nilipokea mkono wake na kufanya nitingishe naye mikono. Tulitingisha mikono hiyo kwa pamoja kwa sekunde kadhaa kabla ya kuachiana, huku bado ule mkono wake aliokuwa ameweka begani mwangu akiendelea kuuacha begani hapo. Akaendelea kuzungumza huku safari hii akiuondoa taratibu mkono wake begani mwangu kabla ya kuuondoa wote. Madam Love amenielekeza nije nikupokea hapa na kukupeleka katika nyumba utakayofikia, kukuzungusha mitaani na kuhakikisha kwamba unaanza masomo yako katika chuo kikuu cha Binghamton. Kifupi, mimi ndio nitakuwa msaidizi wako na mtu wako wa karibu katika kipindi chote cha masomo yako. Unamzungumzia Love? Lovely ni mke wangu mimi? Ndio, ni Lovely ni mke wako. Wewe unamuita mke, mimi namuita boss.
Amenieleza kila kitu. Na ndiye yeye alinipa ajira hiyo ya kuwa msaidizi wako. Niliganda nikimtazama wakati naye akinitazama, huku tabasamu pana bado likiwa usoni mwake huyu kijana. Akanyosha mkono wake kunipokea begi kubwa nililokuwa nimelipachika mgongoni mwangu. Bila hiana nikampatia. Akalikamata vyema na kuanza kuniongoza kuelekea nje ya jengo hilo la airport. Hakika ilikuwa ni airport kubwa mno, na iliaminika kuwa hiyo ni moja kati ya airport tatu kubwa ndani ya jiji hilo, ikifuatiwa na ile Newark pamoja na Lugard ya airport. Tulifanikiwa kufika nje ambapo tuliongozana kuzipiga hatua ndogo ndogo, wote tukiwa kimya. Hatua zetu zilikomea katika gari fulani ya kifahari aina ya Mercedes Benz. Jamaa akanifungulia mlango na kuniruhusu niingie ndani. Nilifanya hivyo. Baada ya hapo akafungua mlango na kisha akazipiga hatua kuelekea upande wa nyuma, ambapo alifungua mlango wa nyuma upande huo huo na kuliingiza lile begi langu. Kisha akaufunga mlango na kurejea upande mwingine tofauti na mimi kwa mbele, kisha akaingia. Lilikuwa ni gari la dereva kuketi upande wa kushoto, yani LHD. Hivyo mimi nilikuwa nimeketi upande wake wa kulia, ambapo kwa asilimia kubwa ya magari ya nchini kwetu upande huo ndio upande unaokaliwa na dereva kutokana na miundombinu ya barabara zetu. Safari ilianza kupelekwa huko ambapo sikuwa nikipajua. Ukimya pekee ndio uliokuwa ukinisindikiza, huku kwa mbali ilisikika sauti ya mziki laini kutoka kwa Blues Delight uliokwenda kwa jina la Slight Hangover. Madam Lovelyn, alizungumza Michael kwa mtindo wa kuniweka makini kusikiliza, akisababisha ule ukimya uanze kufifishwa. Akaendelea kuzungumza baada ya kuona nimemgeuzia uso wangu kumuonyesha umakini. Madam Lovelyn ni mtu na nusu kwa kweli. Nikupongeze tu kwa kuwa mume wake aisee. Pale umepata mke nakwambia bro. Ana roho ya kizungu sana yule sister. Michael alianzisha mazungumzo akiukata ukimya uliokuwa umetawala tangu tutoke pale uwanja wa ndege. Niligeuza shingo yangu kumtazama. Nikamuuliza, kwa nini unasema hivyo? Unajua yule mama ni mwema sana yule. Ana moyo wa kujitoa. Mimi ni mwaka 15 sasa nipo naye kwenye kazi ndogo ndogo, ambapo alinichukua tangu nikiwa bwana mdogo tu, wakati ndo naanza kuvitoa vimikojo vile vizito vizito. Alimaliza na tabasamu pana huku akinitazama. Nikamuuliza, wewe huku unafanya kazi gani? Nipo tu katika hoteli yake. Ndio dereva wa hiyo hoteli. Lovelyn ana hoteli huku New York? Ndio, na ndiko tunakoelekea, ambapo utakaa huko kwa muda wote wa masomo yako hadi pale utakapokuwa umemaliza miaka yako yote ya masomo. Ni ya kweli haya bro, au unanitania? Bro, sikutanii. Kama madamu hajakwambia, nadhani ndiko anakuelekea kukwambia. Ni bonge la hoteli nakwambia. Alafu uzuri wake 30% ya waajiri wake ni wabongo, ambapo mimi nikiwemo kwa katika hiyo 30%. Kwa huwezi kukosa vyakula vya kinyumbani kabisa ni pale hotelini. Alizungumza Michael huku akiacha tabasamu sambamba na kugeuzia uso wake mbele. Nilijikuta nikiduaa kwa muda kabla ya kuacha tabasamu, huku nikijiambia ndani ya nafsi yangu, huo ndio wakati mzuri wa kukazania masomo yangu ili nije kuwa mmiliki niliyesoma wa makampuni yake. Basi bana, safari iliendelea. Tukiwa ndani ya gari tukiendelea na safari, hamu ya kuvuta moshi wa sigara iliingia. Nikaichomoa sigara kutoka kwenye pakti zima, nikaiweka kinywani mwangu. Wakati nikitafuta kiberiti, Michael akawahi kutoa cha kwake na kuniwashia. Nikamtazama. Nilimuona akiwa amelijenga tabasamu, nami nikatabasamu huku nikimpa nafasi ya kuiwasha sigara ile. Na wewe ni mpenzi wa sigara?
Nilimwachia swali baada ya kupiga pafu moja na kuutolea moshi nje kupitia tundu za pua yangu. Nilianza kucheka kwanza. Hapana kiongozi. Nilikuwa zamani mvutaji sana wa sigara. Lakini baada ya kuugua nikaambiwa mapafu yangu yameoza, nikaamua kuachana na hizo mambo. Unahisi sigara ndio zilizokufanya ugue mapafu? Ya, 100%. Ni kipi kwenye sigara kinachosababisha mapafu yaharibike? Si moshi. Vipi kuhusu yule bibi anayetumia jiko la kuni kule kijijini? Bro, mimi nachoona kila mmoja apambane na mechi anazoziweza. Ndio maana kuna viwanda vya pombe, kuna viwanda vya sigara, kuna viwanda vya ngono. Hii yote ni kwa sababu watumiaji wa hapo ambao ni sisi na sio kutoka mbinguni. Wacha tufurahie maisha mafupi kwa kufanya kila tunachokipenda bwana. Nilizungumza hivyo huku Michael alionekana kushusha pumzi na kutabasamu. Baada ya kauli yangu hiyo, wala asingeongeza neno jingine lolote. Safari ikazidi kuendelea. Kweli bwana. Baada ya umbali mfupi tulifanikiwa kuwasili kwenye bonge la mjengo wa ghorofa ndefu kuelekea juu, huku kiwakawaka taa mbalimbali za rangi rangi. Nilishuka ndani ya gari baada ya kufunguliwa mlango, huku macho yangu yakiwa juu kabisa ya ghorofa hilo. Nimegandisha macho yangu kwenye maandishi yaliyokolezwa kwa mwanga wa bluu na nyekundu, Lovely Shibunda. Hilo ndilo andishi. Ni kweli ilikuwa ni kampuni hiyo iliyokuwa ya Lovely, mke wangu. Ilikuwa ni kampuni ya mke wangu. I say, huu tajiri ameupata wapi? Nilijiuliza kwa sauti huku nikiwa bado nimegandisha uso wangu kule juu. Ni urithi kutoka kwa babake ambaye alikuwa ni Mdachi. Nilishusha uso wangu chini baada ya kuyasikia maneno hayo yakitoka katika kinywa cha Michael. Ilionyesha alikuwa akifahamu mambo mengi sana kuhusu mke wangu ambayo mengine hata mimi nilikuwa siyajui. Kwa hiyo babake alikuwa ni Mdachi? Ya. Hajawahi kukwambia? Na mama yake je? Ni Mbongo. Ila ndio hivyo, wazazi wake wote walishafariki. Na kwa kuwa alizaliwa yeye tu, hivyo akarithi mali zote hizi. Nilibaki nimeduaa nikizishangaa hizo taarifa. Niliwaza kama Lovelyn alishawahi kunieleza kuhusiana na jambo hilo, lakini sikukumbuka. Nilikumbuka pia siku moja baada ya kumuuliza kuhusu nywele zake kutofautiana na nywele za vipilipili vya Watanzania, aliniambia kwamba yeye ana asili ya Kiarabu. Kwa hiyo Lovelyn amenificha ile. Nilijiuliza mwenyewe bila kupata jibu. Kwa mbali nilianza kukubaliana na Michael, hasa nilipoyakumbuka macho ya Lovelyn ambayo ilikuwa ina rangi tofauti na Watanzania wengi. Michael akaniambia twende, akihitaji kufungua mlango baada ya kuniona nimeganda wala sisogei. Nilipisha na Michael akaufungua mlango, kisha tukaanza kuzipiga hatua kuelekea ndani ya mjengo huo wa hoteli. Bado kichwa changu kilikuwa mbali kimawazo. Maneno ya Michael kuhusiana na asili ya mke wangu, mke wangu aliyenificha yeye mwenyewe kunieleza, bado yalikuwa akijirudia rudia katika kichwa changu. Swali ni kwa nini alinificha ndilo lilikuwa likijitengeneza katika kichwa changu. Ama mimi sio mume wa maisha yake kama anavyoniita yeye mwenyewe. Inawezekana vipi niwe na mwanamke ndani alafu hanishirikishe katika mambo mazito kama haya? Nilikuwa nikitembea huku nikijiuliza maswali mazito mazito. Nilikumbuka hadi siku ya harusi ambapo ndugu waliohudhuria kanisani walikuwa ni watu waliotambulishwa na mchungaji ya kwamba ni wajomba zake pamoja na mama zake wadogo. Kidogo ilianza kuniingia akilini kwamba ni kweli Lovelyn baba yake alikuwa ni Mdachi. Maana siku hiyo sikumuona ndugu yake yeyote kutokea upande wa babake. Labda alifanya hivyo ili kunificha nisielewe ya kwamba upande wa babake hawakuwa Waafrika wenye asili ya Tanzania.
Mpaka tunafika ndani ya moja ya chumba kikubwa cha hoteli hiyo, bado nilikuwa hivyo kisaikolojia. Akili yangu haikuwa sawa kabisa. Ni Michael ndiye alinitambulisha kwamba tulikuwa tumeshafika baada ya kuniongelesha. Japo nilikuwa ndani ya chumba kizuri kikubwa chenye kila aina ya sifa ya kuitwa chumba cha mtoto wa mfalme, lakini sikuwa na furaha hata kidogo. Nafsi yangu bado ilikuwa inawaza ni kwa nini Lovelyn amenificha asili yake. Au ana mwanaume mwingine ambaye ndiye anamueleza asili yake na kila kitu chake cha kweli. Bado maswali nisio na majibu nayo ilikuwa ikizunguka katika kichwa changu. Bro, mbona unaonekana kama upo sawa? Nilizishusha pumzi ndefu kabla ya kujiketisha kwenye sofa pekee ya kukalia watu wawili iliyomo chumbani humo kulipokuwa kuna kitanda kikubwa kilichotandikwa kwa shuka safi, huku blanketi lenye manyoya manyoya likiwa limelala juu yake. Michael, niliita baada ya kujisonya sonya huku nikijiketisha vyema pale kwenye sofa. Michael ambaye na yeye alikuwa amesimama karibu na kitanda akanitazama kwa umakini tayari kwa kunisikiliza nililokuwa nimemwitia. Naomba uniambie ukweli Michael. Mimi ni mwanaume mwenzio. Nakusikiliza bosi wangu. Naomba uniambie. Mwanaume anayetembea na mke wangu Lovelyn. Nilimuona Michael akiacha tabasamu. Alizipiga hatua za taratibu kunisogelea akiwa kimya pasipo kuzungumza lolote lile. Akanifikia na kuketi katika mkono wa sofa lile nililokalia, yeye akakaa upande mmoja. Alilikalia juu ya mkono wa sofa, huku miguu yake iliyokuwa na viatu vile aina ya Caterpillar original kabisa akiitua juu ya sofa upande wa kukalia. Brother, aliniita Michael huku mkono wake wa kuume akiutua juu ya bega langu la mkono wangu upande wa kushoto. Mara simu yake ikaanza kuita. Michael aliacha kuzungumza, akauingiza mkono wake mfukoni mara baada ya kuushushia chini mguu wa upande uliopo mfuko wa kwenye simu hiyo. Alitoa simu hiyo iliyokuwa ikiendelea kuita huku akiurejesha mguu wake kuketi kama vile awali. Oya, mke wako anapiga, alizungumza Michael huku akiyatazamisha macho yake katika kioo cha simu ile. Mke wangu mimi? Ndio. Ngoja kwanza nimpokelee nimsikilize. Michael huku akiterezesha kidole chake cha shahada kwenye kioo cha simu hiyo, simu ya gharama kweli kweli, alipokea hiyo simu iliyokuwa ikiendelea kuingia kwenye simu yake. Akaweka loudspeaker ili nisikie. Eh, boss. Nikategesha sikio langu kwa umakini kusikiliza. Eh, Michael, mbona hunipi taarifa mgeni wangu amewasili au vipi? Mimi nabaki na pressure tu huku jamani. Ilikuwa ni sauti ile ile ya mke wangu Lovelyn niliyokuwa naifahamu. Ah, madam, ndo kwanza amewasili yani, hata kukaa chini hajakaa na wala chakula bado hajala. Muunganishe basi na simu yake na VPN arudi hewani nizungumze naye. Si unajua ndo mume wangu pekee huyu jamani. Sawa madam, hamna shida, alizungumza Michael huku akijichekesha chekesha. Simu ikakatwa. Kwa mbali ndani ya moyo wangu nilijihisi afueni baada ya kauli hiyo aliyomalizia mke wangu. Nikajisemea, ngoja niuite moyo wa subira, hayo mengine nitayajua taratibu tu. Basi bwana, Michael alifanikiwa kuniunganisha na VPN katika simu yangu na kukamatia wifi ya hotelini hapo ambayo iliniwezesha kurudi mjini. Hata swala kuendelea kusikiliza tena jibu la swali nililomwachia Michael nikasahau kabisa. Nikajikuta nikiipata hamu ya kuzungumza na mke wangu. Basi Michael aliniaga na kutoka nje huku akichukua oda ya chakula nilichokuwa nikihitaji usiku huo. Nilibaki nikizungumza na mke wangu kupitia video call, nikienjoy upepo wa gorofani, huku kwa mbali nikitazama kupitia vioo mataa yaliyokuwa yakiwaka waka kwenye mjengo ule nje yaliyosababisha kuonekane kama mchana vile. Wakati tukiendeleza na mazungumzo, ndipo nilipokumbuka kuhoji kuhusu wazazi wake. Baby, kuna kitu umenificha.
Kitu gani tena mume wangu?
Babako yuko wapi?
Baba? Kwa nini baba? Kwa nini baba na sio mama?
Lovelyn ni mke wangu.
Kuna kitu chochote umekisikia huko?
Niambie ukweli kuhusu utaifa wa wazazi wako. Lovelyn mke wangu alibaki kimya kwa muda pasipo kuzungumza lolote. Ulikuwa ni ukimya ulionipelekea kudhani labda mtandao umekwama. Lakini nilipomwongelesha niligundua kuwa ulikuwa ni ukimya tu aliosababisha yeye mwenyewe na wala sio kutokana na mtandao. Mbona hunijibu Lovelyn?
Robin mume wangu, kwanza naomba unisamehe, lakini usihisi vyovyote vile vibaya kutokana na kutokukueleza ukweli kwa muda wote tuliokuwa pamoja.
Alitulia kidogo Lovelyn. Alizishusha pumzi zito mithili aliyetua mzigo mzito kweli kweli. Niliweka umakini kumtazama huku masikio yangu yakiwa tayari kumsikiliza. Lovelyn akaendelea kuzungumza huku nikimwona akiyafuta machozi yaliyokuwa katika uso wake. Kumbuka tulikuwa tunazungumza kwa video call.
Robin, mimi babangu sijawahi kumuona zaidi ya kutazama picha zake tu. Hilo linanifanya nashindwa kuwaambia watu wangu wa karibu kuhusu babangu. Nahisi maumivu kila ninapokumbuka historia yake. Babangu alikuwa ni Mdachi kutokea katika nchi ya Netherlands huko barani Ulaya. Alikuja nchini kibiashara. Alikutana na mamangu ambapo mahusiano yao yalianza. Katika mahusiano yao ambao awali yalikuwa ni ya siri, mama akafanikiwa kubeba ujauzito ambao ndio wa mtoto wake ambao ndo mimi. Hilo likawa kosa kwa familia ya mamangu ambayo ni Wanyamwezi kutokea Tabora wenye ule uasili kabisa. Hata baba alipoenda kujitambulisha kwa ajili ya ndoa, walimkatalia, ilibidi aondoke. Akawa akiwasiliana na mama kwa tabu na kutoa huduma hadi pale nilipozaliwa. Hata nilipokuwa mkubwa kiasi, bado baba aliendelea kutoa huduma ambazo zilitufikia kupitia mwanasheria wake. Huyo mwanasheria ndiye pekee niliyekuwa nikimfahamu kutoka kwa upande wa baba. Baadaye ukimya ukatawala, baba akawa hatoi tena huduma. Maisha yalikuwa ni magumu kwetu.
Aliacha kuendelea kuhadithia huku akitoa kilio cha uchungu. Nilichukua nafasi hiyo kumbembeleza ili aendelee na hadithi hiyo. Baada ya dakika kadhaa alinyamaza mke wangu Lovelyn na kuendelea kuzungumza.
Hatukujua tatizo lilikuwa ni nini yeye kuwa kimya. Lakini baadaye wakati nimeshakuwa binti niliyefikia wakati wa balehe, yule mwanasheria wa baba alikuja Tanzania na kututafuta. Alipotupata ndipo alitueleza kwamba baba alikuwa amefariki. Tuliumia sana. Tuliumia sana Robin.
Pole sana mke wangu, pole sana.
Asante. Basi tangu hapo ndipo maisha yetu yalibadilika. Mwanasheria huyo alinipa hati za vyote vilivyokuwa vikimilikiwa na babangu na kuambia kuanzia hapo mimi ndiye mmiliki wa mali hizo. Haikuwa rahisi, lakini kupitia msaada wa kusomeshwa na mwanasheria huyo kupitia mali alizoziacha baba, nikafanikiwa kupata elimu ya kuendeleza makampuni ya mzazi wangu ambayo mpaka leo hii yamenipa heshima. Japo nimekuwa tajiri, lakini mbaya zaidi ni kwamba mamangu hakuyafaidi mafanikio yangu. Alifariki muda mfupi tu baada ya mchakato wangu wa kusoma.
Alimaliza na kilio. Ilibidi nimbembeleze, akaelewa na kuacha kulia.
Huyo ndiye babangu uliyemuulizia. Sijawahi kumuona, lakini kupitia mwanasheria wake ambaye nimeendelea kumpa heshima ya wanasheria mkuu na mshauri katika makampuni alioniachia babangu, namuona kabisa baba. Si rahisi kwa binadamu kuwa na uaminifu wa kufikia hatua ya kukabidhi mali nyingi namna hii kwa mtoto wa marehemu. Lakini huyu baba amefanya hivyo. Kwa nampa heshima kama baba.
Naam, nilielewa. Na ndio hapo kidogo kale kwa wivu na mawazo huenda sipendwi kakafutika katika kichwa changu. Tuliongea mambo mengi sana usiku huo, huku tukiweka mikakati mingi ambayo mingine hatukuwahi kuweka tangu tuingie katika ndoa.
Usiku huo ndio ulionifanya nigundue Lovelyn alikuwa ananipenda mno. Niliahidi katika moyo wangu kumpenda kama alivyokuwa akinipenda yeye. Basi baada ya maongezi hayo niliingia bafuni kuoga, ambapo nilikutana na beseni lenye maji ya moto. Nikaoga na kisha nikarejea chumbani nikiwa nimejifunga nguo ya kulalia. Nilikula chakula nilicholetewa na kisha nikajilaza kitandani kwa ajili ya kuupokea usingizi ambao ulikuwa ukishanisakama kwa muda mrefu kweli kweli. Cha ajabu ni kwamba baada tu ya kujitupia kitandani, taa zilizokuwa zikitoa mwanga chumbani humo zikazima. Hapo awali nilishtuka, ikabidi nijinyanyue ili nakanyaga sakafuni. Baada ya kujitoa kitandani hapo, niliona taa zinawaka. Hapo ndipo nilipojua kwamba taa hizo zilikuwa zinawaka na kujizima zenyewe kwa hisia. Nikaacha tabasamu huku nikijiambia, tembea uone. Kabla kujitupia kitandani na kujifunika shuka baada ya taa hizo kujizima, usingizi ukanikamata. Naam. Ni nini kitakachoendelea kwenye hii simulizi? Basi usikose mwendelezo wa simulizi hii. Niliyekusimulia naitwa Uncle J. Napatikana Instagram Uncle J. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Maslin kutoka hapa Simulizi Mix.